Fikiri juu ya upendo wake, upendo kwako kwangu. Dhambi zetu amekwisha samehe, masamaha ni yetu.
Amen.
Njoni, njoni kwangu mliochoka, njooni. Yesu huita kwa upole mwingi, atuita uje kwangu.
Mungu wetu unaishi juu mbinguni, katika masaa haya jioni umetuita tuje kwako jioni ya leo. Ndiyo, tuna mahitaji kwako, ndiyo tuna maombi ya kutosha kwako, ndiyo tuna misongo ya maisha, ndiyo jioni ya leo natukumbusha tunapokuja kwako tuwe na akili, tujue namna gani tunapaswa kukuomba, tusiwe kama watu ambao tuamini uwepo wako. Yapo maombi mengine ambayo tunaomba kana kwamba Mungu wetu haujibu, lakini ninakuomba jioni ya leo, mama yule na kaka yule, baba yule na mama yule, vijana wale wa kiume na wa kike, wasije wakaleta ombi la kipumbavu kama la wana wa Israeli, kujitafutia wafalme wengine kama mataifa mengine. Ndiyo, mataifa mengine, Mungu wangu, wanaishi vibaya, wengine wanakunywa pombe, wengine wanakuwa ni malaya, wengine hawakuamini wewe. Ndio wacha wako unawaita wakujie wewe katika upendo, hata kama mataifa mengine yatakuwa na abuduje, umetuita kwako tukuabudu Mungu wa kweli. Jioni ya leo kambariki mama yule, leta faraja katika maisha yake, msaidie yule kijana, msaidie yule baba, leta matumaini katika maisha. Ndio korona imefanya watu wamekosa.